Je, unajua siri za emoji ya kidonge chekundu, red pill, maharagwe, kidney beans na baruti iliyolipuka puu? Je, unajua emoji hizi zina maana yoyote kwako? Mfululizo wa filamu iliyojipatia umaarufu hivi karibuni, Adolescence, imeangazia kiini cha sumu ya udhaifu kwa vijana wa kiume inayoenea katika jamii ya wanaume mtandaoni, Manosphere, ambayo ni mkusanyiko wa tovuti, blogu na majukwaa yanayokuza chuki nyingi kwa wanawake, yaani yanapingana na ufeminist. Kwa ulimwengu huu, emoji ya kidonge chekundu inarejelea filamu ya miaka ya 90, The Matrix. Inawakilisha kuibuka kwa ukweli halisi katika siasa za kijinsia. Na emoji ya 100 inarejelea sheria ya 80 kwa 20. Hii ni imani ya jumuiya kwamba asilimia 80 ya wanawake wanavutiwa na asilimia 20 ya wanaume, na njia pekee ya kumfanya mwanamke akupende ni kumdanganya. Emoji ya baruti inaashiria kidonge chekundu kinacholipuka na mtu ambaye ana imani ya incel. Incel ni kifupi cha neno involuntary celibate, yaani mtu asiye na mpenzi licha ya kuvutiwa nao. Ni mwanaume ambaye analaumu wanawake wa jamii kwa kushindwa kwake katika uhusiano wa kimapenzi. Emoji ya maharagwe yaliyokaa kama figo hutumiwa na wale wanaojitambulisha kama incel. Wanaume hawa huwa na chuki dhidi ya wanawake. Filamu hii ya Adolescence ndiyo imetazamwa zaidi katika Netflix ulimwenguni hadi sasa, na kwa wengi inaonyesha kuwaweka watoto salama mitandaoni ni muhimu. Hebu tuambie, umejifunza nini kupitia filamu hii?